Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Vijana wa hovyo kibongobongo wanakuambia mwanamke shape bwana, sura hata mbuzi anayo, nyumba ni choo, au sio? Yao bana, leo nimekuandalia listi ya mastaa wa kike 10 all the way from 255 Bongo wenye shape za kwao wenyewe OG. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa channel hii, basi last time nilikuletea listi ya mastaa wa kike wasiokuwa na shape, au sio? Kama uliikosa hiyo, hebu pitia video zetu za nyuma utaipata. Yao, mimi naitwa Charles Skills, haya ni Mastori ya Bongo. Subscribe kama bado hujafanya hivyo, kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Okay, basi bila kupoteza muda tudondoke katika list yetu na tunaanza na namba 10 kama kawaida, kisha mdogo mdogo tunapanda mpaka namba 1. Basi tazama video hii mpaka mwisho ili nikujuze, au sio? Yao bana, namba 10 imekamatwa na Paula. Yeah, Paula ni moja kati ya warembo ambao kibongobongo right now anafanya poa na amekuja juu, au sio? Yo, na hata kuhusiana na shape pia Paula ni mashallah bwana. Kama hujawahi kumzingatia basi unaweza ukamtazama kwa ukaribu zaidi. Pita pale katika IG yake, alafu hebu check picha zake, then tutakubaliana kwamba Paula amestahili kutufungulia top 10 yetu na kukamata nafasi ya 10, right? Nafasi ya 9 imedondoka kwake Fahyvanny. Faima bana katika nafasi ya 9 pia. Huyu bwana naye hajaingia kimakosa kwa sababu naye ni moja kati ya warembo ambaye kibongobongo ni warembo wenye mvuto. Huwezi ukaweka top 10 yako ama top 5 ya warembo wenye mvuto bongo ukamkosa Fahyvanny, utakuwa umemkosea heshima bwana. Na shape pia bwana, mtoto ni mashallah. That's why ameingia katika list hii. Faima ana shape bwana. Bwana. So tunafahamu naye pia alikuwa ni baby mama wa Rayvanny kama ilivyokuwa kwa Paula. So hawa wote bwana, wote ni warembo, that's why wamefatana. Right. Hiyo ni namba 9. Pia unaweza ukapita katika IG ya Fahyvanny pale ukajionea mapicha zaidi. Yao, namba 8 imekwenda kwake Hamisa Mobetto. Yao, mara nyingi kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Hamisa Mobetto kuingia katika list kama hizi, au sio? Yo, lakini ukweli ni kwamba bwana Hamisa Mobetto ukiachana na kudaiwa kwenda Uturuki, lakini yeye mwenyewe anayo shape ya kwake OG, na ukitazama picha zake za zamani kama hii hapa, tunaweza tukakubaliana kwamba Hamisa ni moja kati ya mastaa wa kibongobongo wenye shape. Sasa I don't know why aliamua kwenda Uturuki kuliongeza hilo shape lake wakati hata kabla hajaenda alikuwa yuko poa tu, au sio? So Hamisa Mobetto bwana ni moja kati ya mastaa wenye mvuto lakini pia wenye umbo namba 8. Shape yenyewe kabisa original ni hii hapa ambayo mimi nakupa kabla hajaenda Uturuki, au sio? So huyo hapo ni Hamisa Mobetto katika nafasi ya 8, na nafasi ya 7 imekwenda kwake Irene Uwoya. Yo, Irene bwana naye ni moja kati ya warembo ambao wanafanya poa kibongobongo, lakini pia amejaliwa kuwa na sura yenye mvuto. By the way, shape pia amejaliwa umbo lenye kuvutia. Yao, unaweza ukamuona hapo ndo Irene Uwoya OG. So Irene Uwoya amekamata nafasi ya 7. Yes, unaweza ukapita pia katika IG yake pale, yani Instagram account, na ukajionea picha zake zaidi. Nafasi ya 6 imekwenda kwake Kajala bwana. Kajala Masanja naye pia ni moja kati ya mastaa ambao huwezi ukakosa kumtaja kila unapoweka list ya mastaa wenye shape. Bwana, tunamfahamu Kajala. Harmonize alipagawa sana alipoachwa na Kajala kipindi kile, na wengi wakadai kwamba kilichompagawisha zaidi Konde Boy ni lile shape bwana la kuvunja chaga, si ndio? Yeah, kwa wafuatiliaji wa mastori ya burudani bwana, hizo tunazifahamu, hizo ni za ndani kabisa. Bwana, watano ni Amber Lulu. Yo, Amber Lulu naye pia ni moja kati ya mastaa ambao huyu ni video vixen lakini pia ni msanii anaimba, si ndio? Ila kuhusiana na shape pia Amber Lulu amejaliwa, amefunga mzigo wa kutosha tu, that's why ameingia katika listi hii na kukamata nafasi ya 5. Yeah, so pia Ili kujithibitishia zaidi unaweza ukapita pale Instagram na ukacheki picha za Amber Lulu, then ukafurahia uumbaji wa Mungu. Noma sana. Bwana, huyo ni namba 5 na namba 4 imekwenda kwa mrembo huyu anaitwa Yolo. Yeye anatokea pale nchini Rwanda. Tunafahamu wa Rwanda bwana ni warembo. Rwanda kuna wanawake warembo sana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo pia huyu mrembo kutoka Rwanda amejaliwa ni pamoja na shape. Ana bonge moja la shape, figa matata hii. That's why amekamata nafasi ya 4. Yo. Bwana ni noma sana. So pia unaweza ukajionea picha zake hizi hapo, namna ambavyo mrembo huyu ameumbika na kujaliwa kuwa na shape yenye mvuto. Namba 3 imekwenda kwake Sanch World ambaye right now anaitwa Suleia baada ya kubadili dini, au sio? Yao, na kwa sasa anatambulika zaidi kwa kuwa na picha nyingi sana ambazo zinamuonesha akiwa na figa matata, lakini akiwa amevaa mavazi ya kujistiri, ndio? Bwana, Sanch World ni moja kati ya warembo ambao figa linaonekana hata akivaa baibui. Unaweza ukaona picha zake hata akiwa na magauni, hata akiwa amevaa nini, ni Sanch World ase figa lake ni matata, si la nchi hii yao. So pia unaweza ukapita katika Instagram account yake then ukajionea picha zake zaidi. Na namba 2 imekwenda kwa Vera Sidika kutoka pale 254, I mean Kenya. Yo, huyu naye pia ni moja kati ya warembo ambao by the way wanafanya poa sana, lakini pia amejaliwa kuwa na shape matata. Ukiachana na kuwa na sura nzuri, pia shape yake ina mvuto kweli kweli. Wengi huwa wanapagawa zaidi na shape yake. That's why amekuwa na wafuatiliaji wengi sana kupitia Instagram account yake, na hii ni kutokana na kuonekana amekuwa na picha zenye mvuto sana zinawavutia mabaharia bwana. Noma sana. So Vera Sidika katika namba 2. And maybe kama ulikuwa umfahamu basi unaweza ukapita katika Instagram ukimtafuta Vera Sidika, unaweza ukajionea namna ambavyo Mungu ameumba hapo. Na namba 1 ndo ambayo imesalia hivi sasa, na hii imekwenda kwa mrembo wa kutoka hapa hapa 255 Bongo, si mwingine bwana, huyu nadhani wengi tunamfahamu, ni Posh Queen. Yeah, huyu ni bonge moja la video queen ambaye anafanya poa sana na ameshaonekana katika video nyingi sana za wasanii wakubwa mpaka za wasanii wa kutoka WCB, Rayvanny na kadhalika. Yeah, lakini pia ukiachana na urembo wake, huyu ni moja kati ya Maslay Queen wenye shape OG za kwao wenyewe, noma sana. So pia unaweza ukajionea bwana namna ambavyo Posh Queen amekuwa na shape la kuwapagawisha vigogo. Anatajwa kuhusika na kupita na vigogo kibao kutoka hapa Bongo. Hii ni kutokana na shape lake bwana, na shape yake pia ndo ambayo inampa michongo mingi sana ya video vixen, urembo, umodo na kadhalika. So Posh Queen ni moja kati ya warembo ambao ukiwazingatia noma I say. That's why amekamata nafasi ya kwanza. Hii si kimagumashi bwana, hii ni halali yake kabisa kuwepo hapo yao bana. Hiyo ndo top 10 ya warembo wenye shape all the way from 255 Bongo Tanzania. Mimi naitwa Charles Skills. Hii ni Mastori ya Bongo. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na story zote za burudani pamoja na top 10 kama hizi za kibabe. Kila siku huwa zinadondoka hapa. Interviews na wasanii pia huwa zinadondoka hapa daily. Bila kusahau breaking news. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.